Mambo yapo vizuri ndani ya klabu ya Yanga, kila kitu kimekamilika. Utambulisho uliofanya ni utambulisho mkubwa, ni utambulisho ambao kila shabiki ameufurahia. Ni nani huyo ambaye ameingia ndani ya klabu ya Yanga? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media. Ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Ndani ya dirisha dogo hili kwa upande wa klabu ya Yanga tunafahamu walimtambulisha Mudathir Yahaya ambaye alikuwa ni mchezaji huru na alipata nafasi huko Kombe la Mapinduzi. Baada ya kucheza vizuri akaonekana kabisa kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa na msaada mkubwa, jambo ambalo mashabiki wa klabu ya Yanga walifurahia kweli kweli. Sasa jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa zaidi ni kuona kwa upande wa klabu ya Yanga ni nani haswa ambaye watamtambulisha baada ya Mudathir Yahaya. Sasa walichokifanya Yanga ni baada ya kutazama kwenye eneo la ushambuliaji wakaona kwamba kuna Fiston Kalala Mayele pekee, hivyo akiumia unaona kabisa kwamba hakuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa anaonyesha kwamba kuna kitu anakitoa kama ambavyo amekuwa akitoa Fiston Mayele. Sasa Yanga wakaenda moja kwa moja nchini Zambia na kuweza kuzungumza na klabu ya Power Dynamos kuhusiana na sajili ya mchezaji mwingine. Huyo ni Kennedy Musonda. Musonda ametambulishwa Yanga tayari na amesaini kandarasi ya miaka miwili. Huku pia kwenye upande wa ligi ya Zambia, jambo ambalo amelifanya ndani ya msimu huu kwenye michezo 17 ambayo amecheza amefunga mabao 11. Huyu ni mshambuliaji ambaye anaenda kumpa changamoto Fiston Kalala Mayele. Ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumika pia hata kwenye eneo la pembeni, yani mshambuliaji wa pembeni kama nambari 7, lakini pia ana uwezo wa kucheza nambari 11, mshambuliaji wa kutokea kushoto. Wakati huo pia Yanga itakuwa ni maamuzi yao kwenda kumtumia kwenye upande wa Fiston Mayele kama hatakuwepo, au kucheza yeye pamoja na Fiston Mayele wote wawili. Kwa upande wa Kennedy Musonda ana uwezo huo. Ni utambulisho ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wameufanya usiku saa 4, na taarifa ambayo iliweza kutoka huko ni kwamba Yanga wamenunua mkataba wa mchezaji huyu, ya maana kwamba Power Dynamos wamelamba fedha kupitia ndani ya klabu ya Yanga, na hilo dili limefanyika na CEO Mtine, lakini pia utambulisho wa Kennedy Musonda umefanyika mbele ya rais wa klabu Heru Saidi, ndiye ambaye amempokea mchezaji huyo na kupiga picha ya nguvu, picha ambayo inameremeta. Lakini maswali ni kwamba je, atafanya kile ambacho amekifanya kwenye ligi ya Zambia? Ubora wake umeonekana, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Sasa kitu kingine ambacho kinasubiriwa ni kama kwa upande wa ligi ya Tanzania itamkubali. Mara imekuwa sio story kwa mchezaji kutoka sehemu kuja sehemu nyingine kushindwa kufanya vizuri, lakini kwa usajili ambao wameufanya Yanga ni kuendana na ubora wa mchezaji, yani amekuwa na kiwango tayari anatua ndani ya timu, ya maana kwamba atakwenda kutengeneza muunganiko mzuri ambao utakwenda kusaidia Yanga pia kwenye michuano ya kimataifa. Tunafahamu ratiba ni ngumu, ratiba sio rahisi, hivyo kutokana na michezo kuwa mfululizo mfululizo, ni lazima upate wachezaji wenye quality kubwa, na ndicho ambacho kwa upande wa Yanga wanaendelea kukifanya. Una lipi la kuzungumza juu ya utambulisho wa Kennedy Musonda ndani ya klabu ya Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.